Saleh Limbanga ni mwana Simba kama ilivyo ada. Ninachotaka kukisema siko mbali sana na waliotangulia, isipokuwa nitawakumbusha hata nyinyi wanahabari. Niliwaambia katika kikao kilichopita, muwe mna maswali pindi mnapokutana na interview za wazee. Wale wazee wangekuwa wanapewa maswali, siamini kama kilichotokea ni kweli, kwa sababu kawaida ya mzee lazima awe tofauti na kijana. Kijana ana mawazo ya haraka, mzee ana mawazo ya kufikiri. Anafikiri kwanza alafu ndo anatoa msimamo wake. Siamini kama wazee wa Yanga walikaa wakafikiria. Kama walikaa wakafikiria, walitakiwa waulize vijana wao, mlipokwenda kasi mkarudishwa, mmerudishwa kwa sababu zipi? Na hizi sababu kwa nini tusiziendee kwa ufanisi? Kwa sababu rufaa yoyote lazima kuwe kuna nakala ya hukumu. Nakala ya hukumu ndio inakupeleka wewe mbele. Sasa leo unasema huna imani na bodi ya ligi. Kupitia wapi? Mbona hapakuwa na kesi yoyote? Fungua mashtaka dhidi yao, alafu wale wakunyime wewe mashtaka yale ushindi wako, ili wewe uweze kwenda wapi? Mbele ya safari. Lakini hamna, umeelekezwa nenda kwenye mamlaka zenu, uendi, unakuja huku unatoa tu maneno ya ovyo ovyo, unaita vyombo vya habari. Na nyinyi wanahabari mnatakiwa muwaulize utaratibu ukoje, vinginevyo kila siku tutajibizana jibizana. Sisi kawaida yetu tunakuja kwa umuhimu. Wazee wa Simba kwa bahati nzuri Mungu amewajalia afya ya akili, wanajua wanachokuja kukizungumza. Mwanzo niliwauliza, mko tayari kwenda kuwauliza wale nia yao ni nini? Kwa sababu huu wakati tulionao tunauendea uchaguzi. Uchaguzi unahitaji utulivu wa kiakili, uchaguzi ambao unakwenda kustawisha nchi. Uchaguzi huu ukiingiwa na vurugu, maana yake hata kule kuhosti mashindano makubwa itakuwa mtihani. Sisi tumtarajie kabisa tuna hosti mashindano makubwa ya AFCON, CHAN. Sisi ndio tumeteuliwa, pamoja na kuwa tumechanganywa na Kenya, lakini sisi ndio wadau namba moja. Sasa leo Simba na Yanga ndio wadau wakubwa wa mpira katika nchi hii. Simba ameamua kuwa na busara, hekima na pia wana uongozi imara na ni watu wenye kusikilizana. Hata wazee wake hapa, pointi wanazozimwaga hapa ni pointi zinazoshikika. Lakini wale wazee wenzangu wanapofikiria kwenda mahakamani, maana yake wanaenda kuleta fujo. Sasa hii fujo kwanza tuelewe, Samia kajitoa, Dr. Samia Suluhu Hassan kajitoa kuwa namba moja kusapoti mpira. Hivi tunavyokwenda mahakamani, si maana yake tunamchosha? Sasa kwa nini tuwe hivyo? Sasa mimi ningependa nyinyi wanahabari pia muwe na maswali ya kuwauliza, kwa sababu ziko taratibu za kuufuata mpira wetu, sio kulipuka lipuka tu. Wamelipuka wamekwenda kasi, wakati hapa kuna vyombo. TFF haifai, bodi ya ligi haifai, lakini mashindano yanaendelea na kucheza. Ila wakiambiwa Simba huyo hapo anakuja, jamani waandishi, na kuombeni kuweni majasiri, wanapokuiteni waulizeni na maswali. Hata sisi hapa tunaruhusu maswali. Leo hii Wizara ya Michezo imeongezewa bajeti. Subject ni kujenga viwanja vya mpira wa miguu. Bajeti kubwa sana imeongezwa. Na waziri wa michezo alisema hatoingilia michezo, kwa maana michezo ina taratibu zake, serikali haitoingilia. Lakini serikali hiyo hiyo inatujengea viwanja kwa upendo kabisa. Leo anatokea mtu anasema mimi sichezi. Leo anatokea mtu mimi nitakwenda mahakamani. Leo anatokea mtu anawatishia wenzie, mkienda kucheza mtafute na mlango wa kutokea. Nyinyi wanahabari mmetulia, inakuwaje? Mimi nahisi mtakuwa mnanipa na mimi wasiwasi. Mnatakiwa muwe na maswali. Sisi wazee tunapotoka mbele yenu, hebu tuchallengeini basi wazee katika hili mnalolisema, mnalitoa wapi na kwa sababu zipi? Lazima muwaulize. Lakini mkiwaacha tu waseme tu waseme tu, ndio matokeo yake wanazoea. Hata kwenye ligi yetu sisi inaendeshwa na kanuni, alafu ile bodi ya ligi inayo mwakilishi wa Yanga ndani, yani wawakilishi wa vilabu vyote wako mule. Ina maana ukikataa bodi ya ligi, wa kwanza unayemkataa ni mwakilishi wako.
Kwa sababu umempa nafasi ya kwenda kuiwakilisha taasisi yako. Leo unatakiwa ukae naye, bwana, kule kuna moja mbili tatu, mmekaa vikao kujadili hili, alafu ndo unakuja kufungua kesi ndani ya nchi. Ukishindwa, kwa sababu ninavyojua mimi kesi, hata kama unajua nitashindwa, fungua, shindwa, chukua nakala yako ya hukumu, uende mbele ukadai haki yako, kwa sababu daraja hadi daraja zinatoa haki. Mimi sina
Na mimi amenikumbusha kitu. Kama alivyosema, mara nyingi sisi wazee wa Simba mkituona tunakuja na neno ambalo lina mashiko, hatuji tu kwa miemko. Baada ya mechi ile ya tarehe 8 tulikuja hapa sisi mara moja na tukasema lile ambalo tumelisema na sababu zile ambazo zilituleta mpaka tuliseme, nyinyi wanahabari mlilielewa, na baada hapo hatukusema chochote, kwa sababu kwanza sisi tunaupongeza sana uongozi wetu, una misimamo, na ndio maana unaona hata sisi kila tunachokuja nacho hapa kinakuwa na busara. Sasa kwa matamshi ambayo tumeyasikia jana ya wenzetu, na sisi sasa yanaenda kututia mashaka, kwa sababu kwanza moja, tunaona moja kwa moja inapelekea uvunjifu wa amani, kwa sababu leo wewe mtu wa mpira unapoenda kukaa kwenye kikao alafu unasema sisi tumeamua hivi, mechi haichezwi, tutaenda kwenye mahakama zote, tutafungua. Manake nimesikiliza sana leo michezo na nimemsikiliza sana msemaji wao mmoja, mzee wao kama sikosei, somebody Msumi, anasema wao wataenda kwenye mahakama zote, kila mahakama watafungua kesi. Sasa ukiliangalia hili, unaliangalia hili linataka kuleta taswira gani kama sio vurugu? Sisi tunaelekea kwenye uchaguzi, na tunapoelekea kwenye uchaguzi tunahitaji utulivu. Mpira wa Simba na Yanga sio ugomvi, lakini leo hawa ndugu zetu wametengeneza kama vita sasa ya mpira. Wao wameelekezwa na TFF na bodi ya ligi. Bodi ya ligi wamo wajumbe wao mle, na wajumbe wao wanakaa nao karibu kuzungumza nao mle. Kuna kanuni, kuna taratibu na sheria, lakini cha ajabu wameziacha zile, wameenda kukimbilia kasi. Kasi wamesikiliza yale, wameona hayana mashiko, wameambia rudini huko huko ambako mnacheza mpira wenu na chama chenu kipo, bodi ya ligi ipo, pelekeni malalamiko yenu. Yale malalamiko wao walioyapeleka walitakiwa kwanza wayasikilize, kama wamejibiwa, kama hawakujibiwa. Lakini leo tunashangaa wanakimbilia kule, wanaenda kuleta maneno ambayo mimi nasema ni maneno ambayo yanashawishi watu kutengeneza chuki na vurugu. Sisi tunaelekea kwenye uchaguzi. Mama anatusapoti mno kwenye mpira. Sasa hivi tumepewa mashindano ya CHAN na AFCON. Sisi ndo waandaaji na zile nchi nyingine ambazo tunashirikiana nazo. Lakini leo tunaona sasa wenzetu wanaenda kuleta mtafaruku kwenye swala la mpira. Sisi hatukulitegemea hili kama wangelitamka, kwa sababu sasa tunaona linataka kwenda mpaka kwenye siasa. Mimi nilisikia watu magrupu yao wanatoka, wengine wanasema no reform. Sasa ukiona vile sasa wanaingia kule kule kwenye upande wa pili, wanatoka sasa kwenye mpira wanaingia kwenye siasa. Ukishaona watu wanashawishi watu wa namna hii, hii sio dalili nzuri hata kidogo. Hii sio dalili nzuri. Ida unaenda kucheza mechi sio na nani, alafu hawa na Dodoma Jiji, lakini hawa ambao hao wako chini ya TFF na bodi ya ligi, leo tunaambiwa wanataka kwenda kucheza mechi ya kirafiki Rwanda, si Burundi. Unaenda kule, nani anakupeleka kule kama sio upate idhini ya bodi ya ligi au upate idhini ya TFF au upate idhini ya BMT? Maana hivyo ndio vyombo vya michezo. Sasa leo tunashangaa huku sehemu hizo wanazozikimbilia wanaenda kutafuta nini? Unaacha kwenda kwenye maeneo yanayohusika na mpira, unakimbilia mahakamani. Mpaka nimemsikia mtu mmoja anakurupuka asema mtaniruhusu nitaje? Na mwandishi mmoja akamwambia hebu ataja bwana. Akataja. Asema kwa mfano kama Lage hakushtakiwa kwa sababu ya eti timu haikwenda kucheza mpira. Lage alishtakiwa kwa mambo mengine, Malinzi alishtakiwa kwa mambo mengine, Kabulu alishtakiwa kwa mambo mengine. Hayahusiani na mambo ya mpira. Yale ni mambo ya fedha, walionekana labda wameforge document ndio akaingia huko. Leo wewe hutaki kucheza mechi, unasema unaenda kushtaki mahakamani, kama sio uoga ni nini? Sisi sasa hivi tuko vizuri. Na tuliwaambia toka mwanzo. Tuliwaambia sisi kama haya maduka yaliyokuwemo humu yakiwemo nyinyi mtaendelea kushinda, lakini tukiyafatua nyinyi hamna uwezo wa kushinda.
Leo tunashangaa LCC ikachezesha mechi moja ya kwetu eti kwa makosa yale mtu ameguswa bega ameanguka tayari, wewe unataka penalty kwa kuguswa bega. Yale magoli yalofungwa na mkono, tumelalamika sisi, mpira umetoka nje, tumepiga kelele sana kuhusu Kayoko. Kayoko hajafungiwa mpaka leo hii. LCC amefungiwa kwa kosa la mechi moja tu, na hao wengine tunaosema makosa mengi sana wameyafanya. Sasa hii ndio muone ni namna gani Yanga anataka kuitisha TFF, anataka kuitisha bodi ya ligi, anataka kuitisha sasa mpaka serikali. Ili jambo hata serikali pia wanatakiwa waliangalie vizuri, wawe na umakini nalo sana. Inawezekana sisi tunasema labda ni mpira, kumbe watu wana mambo yao mengine, kwa sababu ukishaanza kusikia hivi maneno ya namna hii kwamba mtu afanye namna hii alafu hapa ndo mwisho wa mpira wa nchi hii. Hivi wewe kweli nyinyi wazee watano si wa mkoa wa Dar es Salaam si 10 mnaweza mkavunja kabisa ligi ya nchi hii kwa uwezo gani au kwa vigezo vipi? Au leo nyinyi mnaambia uongozi wenu kwamba mkipeleka timu basi na nyinyi mtafute mlango wa kutokea. Mpira ule ulikuwa zamani bwana. Zamani tulikuwa tunateka timu, tunabeba hapa, tunasema ile tunapeleka Kigamboni au tunapeleka wapi. Mambo yale yashapitwa na wakati. Sasa hivi kuna sheria zilizosimama. Wapite kwenye sheria watapata majibu. Sio wanakurupuka tu wanaongea yale wanayotaka wao. Mimi sidhani kama wale ni wazee kweli wa Yanga. Inawezekana wako watu mle mamluki wametumwa tu wapeleke zile habari kiujanja ujanja, wajifiche kwenye kichaka cha mpira. Sisi hatutaki mpira wetu waje kujificha watu wa siasa au wahuni. Huu ni mpira, una sheria zake, una kanuni na una njia zake. Wakishindwa kucheza mpira watupishe, wapeleke timu pale. Wache uoga, wapeleke timu. Kama tukafungwe tukafungiwe pale. Kama hao watashinda basi washindie pale. Sio wapige kelele na hizi propaganda wanazozileta. Sisi tunajua wao wanajiandaa, hata kama wanaleta maneno yao uongo uongo, atupeleke timu. Sisi tunajua hata jana sisi nasikia hapo walikuwepo Taifa hapo wanapiga mazoezi. Wasitake kuleta mbwembwe, ila wasitengeneze mpira ndiyo kichaka chao cha kujificha. Hatutaki waingize siasa mle. Mle tunataka mpira. Tarehe 15 wapeleke timu, na sisi tunajiandaa, timu yetu iko kambini na tuko full nondo, hatuna mashaka yoyote.